SHAABAL, ningependa kukuuliza, unasema Abdulswamad anasomea nini hivi sasa na yeye hana degree yake ni fake, sio? Anasomea nini?
Kwa ndugu yetu Abdulswamad, Abdulswamad anasema anasoma masters. Mungu amsaidie, lakini mwanzo kabla hujafanya masters lazima ufanye bachelors. Okay? Hatujaona hiyo certificate. Mara tunasikia natoka Mount Kenya, mara tunasikia natoka
SHAABAL, hebu tuambie ukweli, siku za mwanzo wewe ulimwambia nini Raila? Yeye kama leader wa chama cha ODM ulimwambia nini? Tuambie tu tujue.
My friend, kaa na chama yako, kaa na chama yako. Sasa mimi nasema kwa ndugu zangu wa Kijaluo na wengine hamtafurahi kwa hii maneno nitawaambia. Okay, Raila Amolo Odinga is the one leader that is keeping the Luo community back.
So SHAABAL, now you have decided to work with Abdulswamad, the person with a fake degree, eh? So is it true that you want to work with a person with a fake degree?
Today we have decided to work with Abdulswamad and we'll work with him 100% for the future development and the future changes that we need to bring to Mombasa to make Mombasa really 001 in Kenya.
Sasa hivi sasa nani SHAABAL, wewe unamshukuru Raila, eh? Ambaye ndiye mtu anayefaa. Hapo mwanzo awali uliwahi kusema kwamba yeye hafai na ukawasisitiza Wajaluo wawachane naye, eh? Sasa umemwona Raila ni sawa. Wewe ni mtu kigeugeu kabisa, kigeugeu kabisa wewe.
Na mimi namshukuru party leader wetu Right Honorable Raila Amolo Odinga ambaye aliniambia kuwa ni muhimu nishikane na yeye kwa kazi za kitaifa, tuhakikishe kwa Raila anakuwa the fifth president of the Republic of Kenya. It is my hope, it is my ambition, it is my desire to work with His Excellency in any capacity that we can to take this country and to make sure His Excellency becomes the next president of the Republic of Kenya. And I am confident and I believe we will achieve that objective.
Kwa hivyo ni wazi SHAABAL, hivi sasa umetii amri na utawak na Abdulswamad, na watuambia kwamba utakuwa wewe ni mtu wa kuweza kuziwatch hizo pipe zilizopasuka, hizo stizai zako. Umeshindwa hayo ya ukweli ya kisawasawa, utaweza habari ya pipe wewe?
So my brother Abdulswamad, I will work. God will be with you. We will all be behind you. And the best thing of this all is that if there burst pipes, at least I can shout at the governor now.
Ama kweli hivi sasa nimethibitisha kuwa wewe ndio unayepelekwa na remote control. Wewe ulitangulia kusema kwamba mwenzio anapelekwa na remote control, kumbe ni wewe unayepelekwa na remote control. Ah, kuisha Mombasa, nyinyi ndio mnaopelekwa na remote control, na usikae ukimwambia mwenzio anapelekwa na remote control. Ni wewe ndio uliopelekwa na remote control, ukatui amri na unafanya yale anayotaka huyo baba wenu. Ati tukazibe mapaipu.